CCM mpya, Tanzania mpya, UVCCM mpya, kulinda na kujenga ujamaa. Tukutane kazini. Viva vijana, viva!
Ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Isangijo. Isangijo oye! Isangijo haikuwa hivi siku za nyuma. Hakuna mtu alitegemea Isangijo patakuwa na kiwanda kikubwa. Hakuna mtu alitegemea pipi zitakuwa zinatengenezwa hapa na jojo. Hakuna mtu alitegemea siku moja hapa patakuwa panatengenezwa steel wire ambazo zilikuwa zinaagizwa kutoka nje. Hakuna mtu alitegemea kwamba mifuko ya kuwekea michele na kadhalika itakuwa inatengenezwa hapa na mambo mengine. Ndio maana napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa LAKAIRO, ndugu LAKAIRO ambaye pia ni mbunge wa Rorya, lakini nimshukuru waziri na watendaji wote, lakini pia niwashukuru viongozi wa mkoa wa Mwanza na viongozi wa wilaya hii ya Magu kwa kuweza kukubali na kumpata mwekezaji katika eneo hili. Hongereni sana. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Na wewe nakushukuru mama uliposema Bwana ainuliwe kwa majina yote. Ninaitaka Tanzania ya namna hii. Tanzania yenye viwanda. Hapa wameajiriwa watu karibu 400. Hawa ni vijana wetu. Pasingekuwa na kiwanda hiki, hawa wasingepata ajira. Wangekuwa ombaomba au wengine wangekuwa majambazi mjini. Tukiwa na viwanda vya namna hii, ambapo nafahamu kwa sasa hivi tuna viwanda 3,006 na 306 katika nchi nzima. Tunataka vifike maviwanda maelfu na maelfu ili Watanzania wapate ajira. Nina uhakika wakati wanajenga hiki kiwanda, mama lishe waliuza wali, waliuza ugali, waliuza vyakula. Hayo ndiyo maendeleo. Wenye samaki atavua samaki atakuja hapa. Mwenye nyama, mwenye bucha yake atachinja ng'ombe ataleta. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kumpongeza sana ndugu LAKAIRO. LAKAIRO, fanya kazi. Nitoe wito kwa wabunge wengine mtakaoweza kuwa mnapata mikopo na Watanzania wengine, fanyeni hivi. Serikali yangu inapenda pia wabunge, madiwani na Watanzania wa aina mbalimbali, matajiri. Wasije wakafikiri mimi sipendi matajiri, napenda matajiri waliopata utajiri wao kihalali, waliopata utajiri wao si kwa kuwaibia wanyonge. Kwa hiyo utajiri wa ndugu LAKAIRO ni utajiri mtakatifu kwa sababu umeajiri watu. LAKAIRO oye! Napenda nitoe wito kwa Wizara ya Viwanda, Wizara ya Fedha, wawekezaji kama hawa, ninafahamu huwa mnatoa tax holidays kwa wawekezaji wanaotoka nje. Mnawaambia utakaa kwa kipindi fulani bila kulipa kodi mpaka utakapojijengea uhalali. Na mara nyingi wawekezaji wa namna hiyo wanapotoka nje, anakaa hiyo miaka 5, baadaye kama ni kiwanda anakiuza, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Akishamaliza miaka 5 anaondoka, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Ndio tumekuwa tukiliwa hivyo Watanzania. Nenda ukaangalia hoteli za Dar es Salaam tulizoziwekeza kwa watu wengine, mchezo ni huo huo. Sasa ninawaomba wizara hizi, Wizara ya Viwanda na Wizara ya Fedha, ambao ndio mnahusika kikamilifu, muanze kuendelea kuangalia ni namna gani mtawawekeza na kuwawezesha wazalendo hawa kama wakina LAKAIRO.
CCM mpya, Tanzania mpya, UVCCM mpya, kulinda na kujenga ujamaa. Tukutane kazini. Viva vijana, viva!